90%, I'm sorry to say, is garbage.
All right.
Yes, 90% is garbage.
90% of music produces garbage.
For me, ukienda harusini, hapo ndo naweza nikarate mziki.
Ndio.
Kama wewe ni msanii na mziki yako inaweza ikachezwa harusini, you've made it.
Na watu wakaenjoy.
Yes, because pale harusini it's family.
Okay.
Kuna mama, kuna mtoto, kuna baba, kuna wazee. And weddings are very selective ikifika kwa mambo ya kuchoose mziki ambayo itachezwa harusini.
Tell me something. Do you have a preferred musician in Kenya? Musician that you like in Kenya?
I have several.
Several. Can you give me like three?
I'll give you Sanaipei Tande.
Sanaipei,
I'll give you Dufla Diligon and Bien.
Dufla, and Bien.
Yes.
Why?
Go and listen to their music.
It's good music.
Mashairi imeenda shule.
Ndio.
Vocals iko sawa. Ehe.
So ukisema kwamba 90% ya mziki hapa nchini Kenya ni garbage, Refigah, ni kumaanisha kwamba the problem is from composition, uandishi wa mziki.
Yes.
Shida iko wapi hapo katika composition? Hatuna mwanamziki wa Kenya unataka kusema kwamba hawajui kuandika mashairi, hawajui kutunga mziki, ama unamaanisha kitu gani?
Ningependa kusema wanamziki wengi, sio Wakenya. Ukisema Wakenya ni kama unajumlisha kila mtu, hata wale 8% ama 9%.
Okay.
Yeah. So unaweza sema wanamziki wengi. Mashairi of course iko na shida.
Iko na shida.
Kuna baadhi, the whole production arrangement iko na shida. Kuna baadhi because ukiona wasanii kama Beyonce, naweza kupatia mfano. Naweza kupatia even Davido hapa Afrika.
Hiyo umeenda America, Davido na ukakuja Nigeria, Tanzania, Diamond ndio.
Tusiende mbali, hata hapa Diamond tu. Hawa wasanii wote unajua wanaandikiwa mahali wamefika. You can always perform well when you're hungrier. Ukiwa na njaa utaumiza kichwa na utakam na the best. Lakini mtu akishaanza kuget comfortable unashindwa what went wrong. Wasanii wangapi ambao miaka za nyuma wamekuwa wakifanya vizuri na sahii wana struggle kusimama?
So wasanii wa Kenya wanafaa watafute songwriters.
Get songwriters.
Okay. Can you blame pia kuna vile tunaanza kuelekezea nyinyi pia kidole cha lawama ambao mko katika jiko la Kenya la kutoa mziki, maybe nyinyi producers na kadhalika, record labels. Kuna vile maybe can we blame you guys kwa sababu nyinyi ndio mnapika huo mziki, wale wasanii wanakuja katika studio zenu na huo mziki ambao mnasema kwamba ni mbaya, but at the end of the day you'll still produce that music na mweke katika market.
How? Lakini sasa,
Tunaweza kukublame labda rafiki katika
okay, now you won't blame me because naweza taka kukuuliza tu,
Ndio.
tangu the reign of Grandpa Records, nionyeshe mziki moja ambayo ilikuwa miss, ambayo haikupokelewa. So for me, we are addressing the current crop of artists and the current state of the industry. Pale nyuma we did well.
Ndio.
Pale nyuma we did well. We did well, tulifanya kazi nzuri na watu walipokea. So kwa sasa watu wamekataa kuupokea. So we are addressing the current state of the industry.
Let's address the problem. Fix the problem, Refigah. Wewe kama expert wa mziki, how can we fix this problem?
The first step is go back to the boardroom. Go back to the boardroom and treat music as a very serious business. It's a very serious business, na biashara yote serious, watu wanakaa chini paka kwa mkutano na unafanya research. Kama tayari hata product ngapi hapa mtaani, whenever wanataka ku launch something new, wanaingia wanafanya market research. So it's the same with music. Si ati tu umefungua mdomo yako umepayuka and then you're expecting watu washangilie. No way. You have to give people what they want.
Huyo ni Refigah.
Yes.
Yaani kabla tuwafahamishe ni gani ambayo yanajiri mwanangu.
Ndio.
Wajua 90% garbage nimechukulia personal kidogo. Da, wajua wanaimba imba pia mimi na hujanitaja wale watano. Sasa nashtuka niko kwa 90% garbage.
Wewe unajua kidogo, unajua wewe ni mtu ambaye unaenda international na imani nayo.
Asante.
Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Yaani wewe you will make it to ICC, International Criminal Court, kwa kutuumiza masikio.
Lakini Unaona Refigah, kuna wale watu wata argue ukisema kuhusu hiyo content ni nini, tuko na different TS, target audience ile.
Yes.
Kwamba kuna mimi nita target mashabiki zangu ni watu wa ghetto. Kwa hivyo mziki wangu lazima nitaimba vile vile vitu vya ghetto ghetto. Kuna yule ambaye anataka labda conscious music, ndio hivyo utaimba kina Sanaipei, kina Nyashinski, kina nani.
Kuna kitu nataka tuelewane, nadhani hatujaelewana.
Ehe.
Hatuongelei the direction of your music in terms of the topic.
Okay. Okay.
Unasikia?
Mhm.
Let me ask you, song like Fimbo Chapa, it was not educative.
Mhm.
Unapata? But it was a way for people to express themselves kwa zile mambo ya kawaida imekuwa ikiendelea. Kuna mtu anakuuliza maswali za kijingajinga, tunaita maswali ya polisi. Yeah. Arsenal imechapa Manchester, hivyo ndo kunaendanga. Even you can make fun, but composition yako, it's in a so creative way, it's entertain. Unapata?
Yep.
Hatusemi lazima unafaa kuimba kuhusu kuimba ukulima, kilimo.
Mbegu, kilimo.
No. It's how creative and how you execute.
Okay.
Hiyo ndo tunaongelea.
Aha.
Ilikuwa inaitwa Fimbo ya Tatu kwa mpigo tena zaidi ndani ya Grandpa Records, wakati bado Grandpa Records ikiwa under Refigah, the CEO himself. At this time, manake kwa hivi sasa ukijaribu kuangalia katika ulimwengu wa mziki, by the way, hawa wanamziki ambao walikuwa Grandpa pia siku hizi siwasikii sana, wamefifia. Ndio hali halisi, ukweli wa mambo kwa mpigo tena zaidi. Naongea kuhusiana na kina Susu, naongea kuhusiana na kina Kenrazy, naongea na kuhusiana na kina Super Engineer. Ushaona, siwasikii kwa hivi sasa wasanii wote. What happened? Unaona friend, kitu gani kimetokea baada ya wasanii kutoka Grandpa Records, maybe Refigah?
Siwezi sema walitoka. Wengi ni contract zao ziliisha. Yeah, alafu it wasn't renewed. Na kidogo hii kazi vile nilikuambia, it's a combination.
Okay.
Kuna management, kuna msanii, a lot of things hata we show yako hapo najua umetayarishiwa producer, uko na team ambayo wanakupa hiyo success.
It's true.
So it's the same with music. So unapata wasanii bado talent wanayo. They are very talented. I worked with very, very talented artists. Lakini nadhani hawakufaulu kupata team nzuri ambao kuwasaidia kufikisha mziki wao juu zaidi.
Hey, tell me something. Tuseme a good morning katika Grandpa Records, wakati maybe ukiwa CEO, kabla tuende katika masuala yako mapya kwa hivi sasa. Hivi ulikuwa unafanya team namna, ulikuwa unafanya kazi yako kivipi wewe kama CEO?
Mimi CEO ilikuwa tu ni title, eh?
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa mfanyakazi dedicated wa Grandpa kuhakikisha we achieve success. Mimi hata paka sasa hivi mulala 3 hours only. I sleep only for 3 hours. Mimi ni workaholic. Kwangu yani never say never. Mimi nimekuwa nikichapa kazi and then nilikuwa na team, alafu mi nakuanga yule boss ambaye yuko hands on.
Okay.
Niko hands on, nafuatilia kila kitu nihakikishe imefanyika vile inavyotakikana. Na kuna zaidi ya mziki zaidi ya 100 from the different artists ambao nimefanya nao kazi ambazo haitawahi toka kwa sababu ilikuwa below standard. Mimi nimekuwa nikifanya kazi na standard. That's why unaona hakuna siku tushatoa mziki ambayo imeflop. I'm a very big critic of my own work.
Very big critic kwa kazi yake mwenyewe Refigah anasema.
Yes. Yes.
Nichukue maoni matatu ya wasanii vile wamesema, manake the 90% music is a garbage in this country imeleta mwemko sana katika mtandao pale vile.
All right. Yes.
Anaitwa Bwana Maembe anasema mziki Kenya kila mtu ni star, anataka wake uchezwe, na hapo ndio mapresenters wanaacha kwanza mshindane kisha wachague ya kucheza. Salimia sana Refigah na Sugar Boy hapo hivyo. Dickson Sacha anasema it depends with the target audience. As Sugar Boy says, on my side, Major still remains at the top. Kama target audience ni ya youth, you have to do what the youth like.
Yes.
Mwingine anasema vipi? Anaitwa Umbea King, mfalme wa udaku. Anasema 90% of Kenyan music is garbage. Refigah have heavyweight, Grandpa CEO. I love that garbage. Anasema he love the garbage. Ushaona, mjukuu wa matunda anasema bado nimekwama hapo kwa garbage, alafu OG yupo kwa list. Refigah jameni, usiwe hivyo. Stories ni mingi sana, yani watu wanazungumzia sana kuhusiana na the sentiment zako ya kwamba 90% of Kenyan music is garbage.
Ndio. Yes.
Kwa mpigo tena zaidi.
Kuna yule amegusia Mejja hapo. Mejja is one of the artists I respect the most. Pia nilipata nafasi nikafanya naye project moja. Quality kaa hizo tulifanya naye nyimbo. And vile nilivyomwambia Shugaboy hapa, sio lazima tuimbe kuhusu vita, magonjwa ndio tuonekane tunaimba vitu serious. In fact, people don't, watu hawapendi vitu kama hivyo, because mziki ni burudani. Kama unaimbia mapenzi, kama unaimbia fun, it has to excite, it has to entertain. Waelewa?
Ndio.
So nikianza kukuhesabia some of the artists ambao wanapiga kazi, Mejja is one of them, Otile Brown is another. Hawa wataingia kwa listi yangu ya wasanii ambao wanapiga kazi.
Top 10 wataingia katika top 10 yako.
Yaani wataingia ni wasanii ambao wanapiga kazi. Mejja na style yake, he has his target audience of young people ambayo wanamsikiza na wanapenda kazi yake. Na ukiona kila siku is putting in new energy kwa kazi yake, na hiyo audience yake imestick na yeye kabisa. Unapata?
Ndio.
So kwa hiyo 10%, Mejja is there, Otile Brown is there. So lazima tuambiane ukweli. Ukweli lazima tuambiane.
So kile kitu Eric Omondi anazungumzia ni kweli?
Eric Omondi amesema ukweli in a very harsh way.
Kwani ilikuwa tu angeisema namna gani, Refigah?
Unajua hata mtoto hata kama amefanya makosa, ukimwambia kuja, atakuja vizuri sana. Na kuna mwambia kuja, huyu mtoto ataanza kukimbia na utaleta shida hapo.
Ndio.
Emotions itafly. So nakwambia Eric Omondi wanasemanga how you say it is more important than what you say.
Okay.
Yes.
So does it mean kwamba what is happening katika music industry hapa nchini Kenya maybe ndio imekufanya ustaafu katika masuala ya muziki?
Yes. Hamna, hamna, hamna. Unajua mimi sasa nimefikisha miaka 22 ndani ya industry. Na I believe vile tu nimekuwa nikitafuta talent, nikinurture talent mpaka na establish talent. Na hisi pia mimi kwa position yangu, there's someone more hungrier, someone more younger ambaye anaweza akafikisha Grandpa Records ama mziki wa Kenya to another level more than mahali hapa ambayo nimefikisha.
Okay.
Yes.
Do you still own Grandpa Records?
Yes, I do own Grandpa Records.
It's still you, bado ni yako? You still oversee, manage everything katika Grandpa Records?
Yeah, it's still under me. Of course lazima nitawashika mkono, nionyeshe njia mpaka waweze kusimama on their own.
So kwa hivi sasa uko na new team.
Yani kuna new team, even new CEO atatambulishwa next week.
Huwezi kumtaja kwa hivi sasa, maybe the new CEO?
Haezi tajwa.
Kwa nini?
Kwa maana kuna unveiling ceremony.
So basi niambiaje the new look, the rebranding ya Grandpa Records, the new CEO.
Nitawalika, nitawalika, nitawalika kabisa, mtakuwa hapo.
Maybe tayari umesign wasanii katika Grandpa, the new.
Hii haitakuwa ni mimi. The new CEO with this team.
Okay.
Yes.
So ni aingie anze kufanya kazi.
Entirely afanye kazi.
Okay.
Yes.
Kuna tetesi za hapa na pale kwamba Refigah, kwamba you're going to politics. Is it true?
Politics, najua ukiongea kuhusu politics, sielewi unasema nini, kwa sababu unajua tunaishi na siasa kila siku. Nyumbani kuna siasa, msikitini kuna siasa, kanisani kuna siasa, kazini kuna siasa.
Okay.
So siasa ni is part of life. Ni siasa gani unaongelea?
Niwache niende straight ya kwamba kuna vile utakuwa ukiania maybe kiti upande wa Kibera pale.
Yes. Nimesikia sikia uvumi kama hiyo. Pia mimi uvumi umenifikia. So kama ni uvumi umekufikia pia unasikiza tu, unaendelea kusikiza tu.
But
Mambo ya kesho huwezi jua.
you can confirm uko hapa, Refigah?
Ndio mimi nasema sikiza, mambo ya kesho huwezi jua.
Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndo anajua mambo ya kesho.
Je, ni ukweli?
Ndio mimi nasema Mwenyezi Mungu ndo anajua mambo ya kesho.
No, Refigah bana, swali langu nijibu, Refigah. Ni ukweli kwamba unawania kiti upande wa Kibera?
Nini ndio ukweli? Uvumi nimesikia, nimekuambia. Yaani vile wewe umesikia uvumi, pia mimi nimesikia hiyo uvumi.
Okay.
Yes.
So hauko hapo kabisa?
Mimi napiga shughuli na kule Mwenyezi Mungu atanielekeza ndo nitaenda. Boss, mbona unacheka? Hawaamini na Mwenyezi Mungu bro?
Ni vile unanipigisha kona nyingi kweli, Refigah. Naamini na Mwenyezi Mungu. Ushaona. Okay, shughuli zako ni gani vile ambako hivi sasa huko katika muziki?
Mimi nina biashara tofauti tofauti, pia ukulima kidogo kidogo nafanya. Yes.
Kwa hivyo kwa hivi sasa uko katika ukulima sana.
Yeah, nafanya hiyo, niko na my charity organization pale Kibra, inaitwa Simama na Kibra, ambayo tumekuwa tukifanya shughuli nyingi. So najishughulisha na vitu nyingi sana.
Okay.
Yes.
Tumalizie na kusema kwamba swala pia la kulipwa kwa wasanii hapa nchini Kenya limechipuka sana, Refigah. Hao wasanii kutoka Nigeria wanakuja hapa wanalipwa 5 million na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hili ungelipenda kulizungumzia namna gani? Posters.
Nilikuambia usanii sio Community work. It's not a community affair. Ati tunafaa kushare. Kila mtu hapa anafaa kupewa 5000, kila mtu anafaa kupewa 10,000. No. Uswahili ni biashara ya kibinafsi, how you package yourself. It's all about perception. So wacha nikuulize. Kuna argument zingine siku hizi watu wanaanza mpaka nashangaa, what is this? Kama ni event, kama mimi ndo event organizer, nikiamua namleta Davido Kenya, nishafanya research yangu. Najua Davido is the biggest thing saa hii. Na mimi nitaweza nikatengeza pesa na Davido. Either niwaweke local artist kwa hiyo list ama nisiwaweke, nitatengeza ile hela yangu.
Na Davido.
Yes, tayari nishafanya research. Currently Davido ama Burna Boy ama is the biggest now.
Hiyo ndo hali halisi.
Waelewa? Hiyo ndo hali halisi. Mziki ni biashara. So ule fan base yake, kwa maana ni msanii ambaye anakuja once in a lifetime ama once in a while, ndo anaweza kuja hapa hata labda once after 10 years. Waelewa? Hapa we have local artists ambao wanapiga shughuli yao. Atakuwa leo Nairobi, kesho aende Mombasa, kesho kutwa Kisumu, Eldoret, Bungoma, Kakamega. Baada ya miezi moja miwili amerudi Nairobi tena. So unapata hiyo traction haiwezi kuwa na the same na yule msanii ambaye anakuja once in a while, the star artist. Hata pale pale Nigeria, I'm so sure when Beyonce goes to Nigeria, she will headline the show. Na kina Davido ata curtain raise, hata picha zao zitakuwa ndogo ndogo pale kwa poster. It's the same as Kenya. So hata hiyo si swala la kuongelea, hiyo si swala la ubishi, lakini siku hizi watu wanataka kubishana kila kitu. So hiyo, this is even a non-issue ukiniuliza.
Okay.
Yes.
Tumalize, nataka upatiane advice ile, yani unajua kuna msanii kwa hivi sasa by the way amekusikiza Refigah. Na maybe angelipenda kufanya kazi na wewe.
Ndio. Ndio.
Amependa kazi ya Grandpa Records na kadhalika na kadhalika.
Yes.
Before we exit music kabisa. Ushaona, wacha ikuwe sasa ndio the last advice ya Refigah kimziki hapa nchini Kenya kabla tukuruhusu uende katika shughuli zako za ukulima.
Ndio.
Unaambia namna gani ambao ni upcoming artist kwa hivi sasa?
Kitu ya kwanza ningependa kumwambia upcoming artist, do your research. Mziki ni biashara kama nyingine yoyote. Unaona, ukitaka kufungua hoteli mahali, unaangalia hapa kuna traffic, hapa kuna hoteli, si ndio? Hoteli zingine zipo. Hasa hii yangu kustand out nitafanyaje? Maybe I come up with a unique food, ama naweza pika zile chakula zinapikwa kwa hizi hoteli zingine, lakini yangu nataka kuhakikisha I have the best cooks. Definitely nikija na rafiki yangu leo tukule, namwambia Mwashumbe, Shugaboy, nakwambia pale kiko sawa.
Chakula kiko sawa. Serve us to serve chakula.
Sasa that is, hakunanga kitu powerful kwa marketing more than one on one kind of marketing. So msanii, kitu ya kwanza fanya research. Uelewe hiyo biashara ambayo unaenda kuingia ndani. Uelewe contracts zinasema vipi. Ujue rights za mziki ni zipi. Ukishajua hiyo yote, work on something called the distinctive sound. Distinctive sound, hiyo ndo identity yako. Kila ukitoa ngoma, jamaa akisikia hivi anasema Mwashumbe huyo. Tayari usha create, there's a tone that you've created, identity.
Identity.
You have your identity, you have the knowledge, and then invest. Unajua utapata mtu atata volunteer na wewe kuanzia mwanzo. Invest kukuwa na the right people around you, the right people ambao watakushika mkono. Ukimaliza hapo, kaa ukijua mziki ni biashara ya msimu. Every day someone younger, someone hungrier anatokea, anakuja.
Anakuja na mziki.
Ile opportunity utapata ukiweza kupanda chati, Mungu akusaidie uweze kutengeza hela, try and invest. Hapo ndio wasanii wa Kenya wengi hukosea. During pandemic tumeona wengi walijitokeza. Usiishi hand to mouth, kwa sababu unajua pesa za kisanii, unafanya kazi leo unalipwa leo, unafanya kazi leo unalipwa leo.
Pesa ni nyingi
So ana believe hiyo maisha itaendelea hivyo for a very long time. Atastukia within a year hizo pesa zimepotea. So don't kuna chance zingine inakujanga once in a lifetime.
Convert your money from music to other businesses.
Yes, real estate.
Ushaona?
Ujipange.
Jipange to other estates.
Jipange kabisa, yani ndio tusikuwe na ile scenario kama time ya corona.
Ya kuchangiwa hapa na hapa.
We go back to public. Unapata kila mtu ana shida. Hata hiyo public yenyewe ina shida, ni mtu tu anajinyima kwa maana ni watu wamekuwa wakikuona, wanafurahia kazi yako, inabidi tu ile huruma, kama na shilingi 10 nitoe 5 nikupatie.
Okay.
Yes.
Asante sana, Refiga.
Shukran sana.
Thank you very much.
Kabisa kabisa.
Very powerful talk, by the way.
Shukran. I hope utanialika tena niongee kuhusu ukulima next year.
Kama kawaida. Very soon next year nitakuita tena.
Aya, sawa sawa.
Lakini ngoja mawe katika 90% garbage.
Ah, niko tayari.
Okay.
Mimi yani mimi kujengwa mahali nimefika nilijengwa na mawe. Ile nilikuwa narushiwa ndo nimekuwa nikijenga nayo nyumba. So mawe ije.
All right.
Bring it on.